Msikilize
Jamani, mbili nyumbani.
Big Yanga. Pole na mchezo.
Injinia akakosea. Gamondi unamfukuza klabu bingwa, utampata kocha wapi ndugu yangu? Tutolea sijui aziki. Mimi hata simuelewi huyo kocha wenyewe jamani.
Kwa mechi ya leo kocha kafanya kosa gani mpaka
Kocha ana makosa yote, kocha wa watu maskini haelewi. Huwezi yaani sabu yake sielewi. Gamondi watu ndio hata kama kakosea huwezi kumnani Gamondi kumtoa, si kutafuta kocha mwingine. Unaweza ukakaa ukaongea naye kama na matatizo yote. Anasamehewa, hamna binadamu asiokosea. Haya matatizo mimi sijazoea. Na nenepa naanza kukonda kilo zangu tatu mechi tatu ligi sasa hivi klabu bingwa goli mbili nyumbani. Shida hizi hatujazoea. Mimi nitaenda wapi mimi Kimara jamani?
Kwa ile kauli ya ubaya ubwela inafanya kazi.
Ubaya ubwela wacha watape.
Kwa watani zako naambiaje watani zako?
Sijazoea shida hizi.
Kwa nini sasa?
Yanga inakukondesha Bigi.
Mimi nitakonda mimi. Kimara mimi nitaendaje kote Kimara nzima najulikana mimi.
Bigi, ongea kidogo.
Gamondi arudi.
Gamondi arudi.
Gamondi watu maskini wamsamehe. Mimi sijazoea shida hizi, kocha sababu simuelewi. Mimi kweli jamani, kweli kwa staili hii mimi nitadharau.
Bigi, ongea kidogo kuhusiana na Yanga yako Bigi. Ongea kidogo kuhusiana na Yanga yako. Mashabiki wanakusikiliza na viongozi wanakusikiliza. Kilio chako kiotoe hapa.
Injinia kakosea, singeweza kumfukuza Gamondi kwa wakati huu. Kakosea.
Lakini Gamondi inasemekana kwa endu vizuri wachezaji wake.
Sawa, sawa, ndio aendi vizuri. Binadamu anakosea blaza. Hata kama kuna mistake kafanya, injinia angekaa naye chini. Huwezi kumfukuza Gamondi yani pupa kama kwa wakati huu hapa.
Lakini kocha huyu alioletwa si kocha naye wa mafanikio.
Wa mafanikio wapi bwana? Mimi si sababu
kocha wa mafanikio kwa kwenye.
Bado acheni bwana.
Lakini kocha huyu si wa mafanikio kwenu.
Mafanikio wapi bwana?
Sababu yeye mwenyewe anajiita Mjerumani mashine.
Mashine wapi bwana? Mashine mimi nimeona sababu hivi goli mbili nyumbani utachomwa. Bora hata ingekuwa ni wapi bwana?
Si German machine huyu.
Sitaki mashine ya wapi bwana?
Bigi. Wewe Yanga itakukondesha.
Ni wangu kumala. Sitaki bwana.
Yanga itakukondesha Bigi. Pole na mchezo.
Asante sana.
Kwako leo hii kupoteza game VCR nani Al Hilal, unaionaje game ya leo?
Kocha leo lawama zote mimi nazipeleka kwa kocha na viongozi. Jambo la kwanza huwezi kwamba kwanza kocha kafukuzwa kipindi ambacho tupo hali ngumu, unamfukuza kocha. Unaona kocha leo aliokuja, kocha mgeni hajui timu yoyote. Kwanza kikosi cha leo kwanza kaikosea toka mwanzo, na mimi nilisema kwamba mechi tunapoteza. Haiwezekaniki unamtoa Maxi, unamtoa Duke Abuya, wote walikuwa wanafanya kazi mbili. Kama Max alikuwa anafanya kazi mbili, kwanza anakaba afu anashambulia. Yaani kila tukio yeye yupo afu anakuja kumtoa. Hesabu zilikuwa mbili tu. Hesabu ya kwanza ya Dube, hesabu ya pili ya Aziz Ki. Basi amemaliza. Lakini unakuja kutoa wachezaji ambao wana msaada mkubwa kwenye timu, wategemea nini? Mimi nasema kitu kimoja. Huyu kocha leo ndio mechi ya mwanzo na hiyo ndio mechi yake ya mwisho. Haiwezekaniki ndio kaiua timu. Yaani sisi tupo kwenye hali ngumu afu unakuja kutufanyia hesabu mbovu. Huyu kocha sio, yaani kivyo vyote viongozi kama watamind watafanyaje watajua wao, lakini kiukweli kwamba kocha hatufai. Yaani mechi yake ndio hiyo ndio ya mwanzo, hii mechi ndio ya mwisho. Full stop.
Wewe kwa hiyo unataka kocha aondoke muda huu?
Kocha nini nasikia kwamba Gamondi bado yupo Tanzania. Yaani wamrudishe haraka iwezekanavyo, wasikubali akaondoka nchi hii. Hapa tutateseka, tutateseka. Amini. Mimi nimenunua jezi hapa 50,000, nimenunua kata tiketi VIP B 20,000. 70,000 imeenda. Nauli nimetumia nimetoka Mbande mpaka kufika huku. Unaona nimepata magari karibia 6 mpaka nafika huku, nafikiri shilingi ngapi? Yaani ukijumlisha karibia laki leo imenitoka. Alafu nakuja kuangalia upumbavu kama huu. Kwa sababu hii sio mechi. Unaona wakati kuja kupoteza nyumbani mechi mbili unategemea nini? Yaani kwenye kundi sisi tulikuwa underdog, katika Afrika ilikuwa tunaogopa sasa hivi, lakini jinsi nilivyoona mchezo leo, sisi ndio tutakuwa vibonde katika kundi letu. Kwanza kundi lenyewe gumu. Mbele alafu tunakuja kupoteza nyumbani inakuwaje?
Lakini kocha wenu alijitetea, alisema siku 6 haziwezi kumfanya aiandae timu kuweza kushinda mchezo wa leo. Kwako wewe kocha unaona kakosea au yupo katika mapungufu gani katika mechi ya leo?
Yaani umesikia? Ni kwanza kosa la kwanza kabisa. Yaani kabla sijamlaumu kocha moja kwa moja, viongozi.
Sisi tumpoteza mechi mbili mfululizo, tupo kwa hali ngumu, unamfukuza kocha. Sisi tumpiga kelele sana kwenye magrupu ya WhatsApp, tumpiga kelele katika mitandao ya kijamii kwamba kocha Gamondi wamwache kwanza, yani wamwache kivyovyote. Lakini wao hawakusikiliza wakamfukuza. Kwa hiyo na kocha kama aliona kwamba mchezo hauwezi angekaa pembeni. Kwani makocha wasaidizi sio hapo wangefanya kazi au sio? Bench technical bench silipo ningefanya kazi. Kwa hiyo hamna chochote cha kujitetea. Yaani kwa kifupi kwamba huyu sio Jerumani mashine sio nini, yani kwa kifupi kwamba hapa hamna kocha. Yaani kwa kifupi tusiongee sana.
Lakini unaweza kumlaumu ALI Kamwe kumpa Dube Day na hajafanya kitu chochote. Kwako hii mchezaji si anakuwa na hofu katika mechi kama hii kubwa.
Mimi ALI Kamwe na mimi simsikilizaga ALI Kamwe. Yaani kwanza ALI Kamwe mara nyingi anatuharibiaga sana vitu kama hizi. Uwezekani Dube mwenyewe kwanza hana msaada na timu. Yaani katika usajili ambao tumepigwa msimu wa kusema Dube, mimi sifiche wala nini. Yaani Dube tumepigwa. Umeelewa? Yaani ulipo wazi kwamba Dube tumepigwa. Baleke yupo na goli ngapi sasa hivi kwenye ligi? Si karibia goli mbili. Lakini hamchezeshi hata benchi hayupo. Na haumi. Shida iko wapi? Dube mechi kibao karibia mechi 10 za msimu hana goli hata moja, hana assist. Kwa kazi gani? Piga chini, sio tutaka matokeo, hamna mechi. Timu ya sasa hivi kujaribu wachezaji, piga chini, weka pembeni. Lete wachezaji wacheze. Yaani Dube kwanza ajitafakari mara mbili. Yaani ikiwezekana mechi yote tu ijayo iwe ya ligi kuu iwe ya kimataifa, yaani Dube asicheze kabisa. Yaani wakitaka watukele zaidi watu wawili, kwanza kocha afu na pili Dube aendelee kumchezesha.
Blaza, naona upo kimya sana. Habari yako blaza?
Mimi sina cha kuongea.
Ongea kidogo blaza.
Ovyo ovyo tu.
Ongea kidogo blaza kuhusiana na performance ya timu yako.
Nitaongea nini? Ndio tumecheza utumbo hapo, mimi nitaongea nini sasa?
Chochote.
Sina cha kuongea.
Hamna mechi ya kwanza, bado mna mechi nyingine zaidi za kujitetea.
Hapana, sina cha kuongea.
Kwako wewe unamshauri nini kocha katika mechi zinazofuata?
Kocha kama hajui wachezaji aulize kwanza kwamba hapa kikosi chenu kinapangwa vipi, apangiwe listi sawa. Apangiwe, ajue, yeye akae aangalie, sio anakurupuka tu. Mwisho wa siku ndo kama leo kafanya hesabu ambazo hazimemgharimu kabisa. Unamtoa Maxi, unamtoa Abuya, watu wote walikuwa wanakaba, wametoka wao tu, timu kaiua. Mwisho wa siku tumechezea chuma mbili. Tutafanya nini sasa? Mimi leo inaniuma, natoa 50,000 nanunua jezi, nakata tiketi 20,000, nakuja kuichangia klabu yangu, afu nakuja hapa tunapata matokeo kama kweli. Siku nyingine nitakuwa na moyo wa kuchangia klabu yangu.
Kwa ile kauli ya watani wenu ubaya ubwela ndio unafanya kazi muda huu.
Kwa kweli viongozi nao sometimes nao wajitafakari, wanatukosea sana viongozi wao, yaani mashabiki wao wanatukosea sana yani.
Ile kauli ya ubaya ubwela inafanya kazi?
Tunaumia. Tunaumia.